Mtambue Iqbal Mohamedi Dar, mbunifu wa jina la Tanzania. Mwandaaji ni Rashidi Rukungu, msimulizi wako ni Manoni Johni. Tanzania mwaka huu 2021 imeadhimisha mwaka wa 57 wa muungano wa Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Muungano wa jamhuri hizi mbili ulifanyika kwa kusainiwa hati ya muungano mnamo Aprili 22, 1964 na kuthibitishwa na Bunge la Tanganyika sambamba na Baraza la Mapinduzi mnamo Aprili 26, 1964, hatua iliyopelekea kuzaliwa kwa jamhuri mpya iitwayo Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Miezi mitatu baadaye, kutokana na jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar kuonekana ni jina refu, serikali ilitangaza shindano la ubunifu wa jina jipya fupi na litakalowakilisha jamhuri zote mbili. Watu kadhaa wakajitokeza kushiriki. Mwisho wa shindano Oktoba 28, 1964, serikali kupitia kwa waziri mwenye dhamana wakati huo wa habari na utalii Idris Abdul Wakili ikamtangaza ndugu Iqbal Mohamedi Dar kuwa mshindi wa shindano hilo la ubunifu, na jina lilobuni la Tanzania likashinda na kuthibitishwa kuwa jina jipya la Jamhuri ya Muungano. Tangu wakati huo mpaka leo, jamhuri yetu inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni nani huyu Iqbal Mohamedi Dar? Iqbal Mohamedi Dar ni Mtanzania mwenye asili ya Asia ambaye pia ni muumini wa madhehebu ya Ahmadiyya Muslim Jamaa Tanzania. Iqbal Mohamedi Dar alizaliwa mkoani Tanga mwaka 1944. Baba yake mzazi Mzee Mohamedi alikuwa daktari huko mkoani Morogoro akiitwa Dr. T.A. Dar tangu mwaka 1930. Iqbal Mohamedi Dar alipata elimu yake ya msingi mkoani Morogoro katika shule ya msingi H.H. Aga Khan ambayo kwa sasa ni shule ya serikali. Baada ya hapo alijiunga na shule ya sekondari Mzumbe ambako alisoma kidato cha kwanza hadi cha sita. Huenda ukawa ni mmoja kati ya wale ambao wanajiuliza ilikuwaje Iqbal Mohamedi Dar akaingia kushiriki ubunifu wa jina la Tanzania. Mwenyewe anasema alikuwa maktaba akijisomea gazeti la Tanganyika Standard ambalo kwa sasa linaitwa Daily News, ambapo aliona tangazo likiwataka wananchi kubuni jina moja la jamhuri linalozitaja jamhuri zote mbili, baada ya jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar kuonekana ni jina refu sana. Ndipo naye akaamua kushiriki shindano hilo la ubunifu. Vipi alibuni jina la Tanzania? Iqbal Mohamedi alisimulia kuwa alichukua kalamu na karatasi, akasema Bismillah Rahman Rahim kulingana na imani yake, kisha akaandika Tanganyika, akaandika Zanzibar, akaandika jina lake la Iqbal na akaandika jina la jumuiya yake Ahmadiyya. Kisha akamuomba Mwenyezi Mungu amsaidie aweze kupata majina mazuri kutoka katika majina hayo aliyoyaandika. Kisha akaandika herufi tatu kutoka Tanganyika, Yantan. Kisha akaandika herufi tatu kutoka Zanzibar, Yanzan, na alipoziunganisha akapata Tanzania. Kisha akaandika herufi I kutoka jina lake la Iqbal na akaandika herufi A kutoka jumuiya yake ya Ahmadiyya. Alipoziunganisha herufi hizo kwenye Tanzania ndipo akapata jina la Tanzania. Akalisoma jina hilo Tanzania, akaliona ni zuri, na pia akajiridhisha kuwa kwa kuziongeza herufi hizo italeta maana zaidi, kwa sababu nchi nyingi Afrika majina yake yanaishia na herufi IA. Mfano Ethiopia, Zambia, Nigeria, Mauritania, Gambia, Tunisia, Liberia, Namibia, Somalia na kadhalika. Baadaye akaandika vizuri na kulituma kwenye kamati ya kuratibu shindano la ubunifu wa jina la jamhuri. Muda ukapita, ndipo baba yake mzazi akapokea barua nzito kutoka serikalini ikisema yafuatayo: Wizara ya Habari na Utalii kwa Iqbal Mohamedi Dar, kwa kutambua mafanikio ya kuchagua jina jipya la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Republic of Tanzania, wakati wa siku ya mashindano ya taifa tarehe 19 Novemba 1964, Waziri wa Habari na Utalii Idris A. Wakili. Siku ya kutoa zawadi kwa mshindi walijitokeza watu wawili, Iqbal Mohamedi Dar na Yusufal Pir Mohamedi, wote wakidai ni washindi na kwamba wanapaswa kugawana zawadi ya mshindi ambayo ilikuwa ni shilingi 200. Hata hivyo, Yusufal Pir Mohamedi alishindwa kuonesha barua iliyomtambua kuwa ni mshindi wa ubunifu huo, akidai kuwa ameipoteza kwa kuwa Iqbal alikuwa kwa barua yake ya kumtambulisha. Wizara ya Habari na Utalii ikamtangaza Iqbal Mohamedi Dar kuwa mshindi wa jumla na kumpa zawadi yote ya shilingi 200 pamoja na ngao. Hivyo ndivyo lilivyobuniwa na kupatikana jina la Tanzania, ambalo ndilo linatumika rasmi kimataifa kuitambulisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumaini langu utakuwa umeongeza kitu kwa kusikiliza makala hii. Lakini kwani yeye Iqbal anasemaje? Iqbal Mohamed Da anachosikitika ni kuwa mchango wake hautajwi popote kwenye historia ya nchi yake. Watoto, vijana na hata watu wazima wengi nchini Tanzania hawajui kuhusu historia ya jambo hili, ila anaamini iko siku ukweli wa historia hii utajulikana kwa vizazi na vizazi. Jina langu ni Manoni Joni. Endelea kufuatilia makala mbalimbali kutoka RK Simulizi.